Tusomee, alafu tusomee Zaburi.
Read for us.
Zaburi 125. Mwe watu wa kutumainia Mungu.
Be people who trust in God.
25 mstari wa kwanza.
Psalms 125 verse 1.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inayozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. As the mountains are round about Jerusalem, so the Lord is round about his people from henceforth, even forever.
Mwana anakufaa, usimwekee tumaini yeye,
A son is beneficial to you. Don't trust in him.
mwekee tumaini Mungu.
Trust in the Lord.
Ni mume amefanikiwa, anakufaa na amepata kazi nzuri.
It's your husband who has got a very good job.
Shukuru Mungu, ukijua ya kwamba aliyemweka madaraka yale ni Mungu wa mwanzilishi.
Thank God. Knowing that he got the rank because of God of our founder.
Yeye amemweka hapo, tena yeye hushusha.
He put him there, and he can make them go down.
Mshukuru Mungu na umtumaini yeye.
Thank God and trust in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Umuogope yeye, ujitenge na maovu na kupenda wengine.
And fear him and separate yourself from evil and love people.
Usidharau wengine maana unakufanikiwa, maana huombi cha mtu.
Don't despise others because you are prosperous, because you don't borrow anyone.
Sasa unaishi maisha ya kutojali watu tu, maana huombi cha mtu, upigi hodi mlango wa mtu.
So you stay in a way of not caring about people because you don't borrow anyone. You don't knock on anybody's door.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wasema kwani nasumbua nani mimi?
So you say, whom am I bothering?
Hata mtu asiponisalimia hodi mimi sina shida.
Even though someone doesn't knock on my door, I'm okay.
Mimi sipigi hodi mlango wa mtu na la kilicho changu.
I don't knock on anybody's door. I eat my own key thing.
Siku itakuja siku utaka jirani aseme hodi.
A day will come, you'll want a neighbor to knock.
Maana mwanadamu unaishi chini ya jua.
Because a man who stays under the sun,
Usiseme mimi sina shida ya mtu.
don't say that you don't have a problem.
Iko siku utakuwa na shida ya mtu.
There is a day you'll have a problem.
Uishi na amani na watu.
So stay.